All in all, kwanza tunataka tupate machache kutoka kwa brother Masele. Long time ago brother. Leo nimeonana na wewe tena. Kwanza naishukuru kwa hilo.
Asante sana bro.
Mapambano yanaendelea.
Nashukuru Mungu.
Watu wamekumisi sana Masele bwana. Na watu wengi nadhani comment zimekuwa nyingi sana huko mtaani juu yako. Watu wanajiuliza yule Masele tulikuwa tunamhitaji alikuwa yuko wapi? Huenda kuna mitikasi ambayo huenda Masele anaifanya watu hawawezi kuijua zaidi. Hebu waambie bwana.
Okay. Mimi ningependa kuongea kitu kimoja kizuri tu kwamba mashabiki zangu wasio na wasiwasi na mimi. Mashabiki zangu naomba wapende kuniamini. Mashabiki zangu watapata vitu vizuri kutoka kwangu. Hapa katikati nilikuwa natengeneza jambo moja zuri sana kwa ajili ya mashabiki zangu. Pia Masele, mimi ninafanya kazi ya sanaa, pia mimi ni mfanyabiashara. Kwa siku ya leo tunacheza hapa Simba na niko uwanjani nje leo, lakini pia nimekuja kuwaletea kitu kizuri tu ndugu zangu wajue kwamba pia katika sanaa nayoifanya mimi pia inabidi nitengeneze wigo wa maisha kwa ajili ya familia ambayo tunaitengeneza baadaye. Kwa hiyo sanaa ipo na Masele atakuwa na sanaa, lakini lazima nitengeneze wigo hapa na pale. Kwa hiyo watu missing yao sana ni kikubwa zaidi ni kupata kazi mpya. Kuna tamthilia mpya inakuja mwaka kesho, kuna kazi nitaanza, siwatajii station gani, lakini kipindi kitakachoitwa Wazo la Mlevi. Kwa hiyo pia ningependa leo kuambia surprise, pia nina kinywaji kinaitwa Black Gin. Black Gin ni kinywaji ambacho kimetoka katika akili ya Masele na wengi mtajua nani ambaye tumeweza kuifanya hiki kitu, lakini Masele anasimama kama balozi wa kinywaji, lakini katika balozi basi kuna siri nyingi katika kinywaji. Kwa hiyo naomba kwanza wakubali kwanza Masele Front. Wataponunua Black Gin wamenisupport mimi. Nadhani rais wetu amesema kazi iendelee. Kwa hiyo katika kazi zetu tunaongeza ujuzi wa kutengeneza vitu vingine ambavyo tuweze kuleta kodi katika nchi yetu. Kwa hiyo hiki ni kikubwa kimoja hapo. Ndio maana leo kwanza niko hapa na nadhani unaona niko na wewe pia. Ndio maana.
Sawa, tuizungumzie mechi ya leo. Tunajua ni mechi kubwa inafuatiliwa dunia nzima na Simba imetuwakilisha vizuri sana upande wa Afrika Mashariki, Tanzania ikiwa imewakilishwa hivi. Tunaona Arsene Wenger yuko hapo, rais wa FIFA na viongozi mbalimbali wa CAF wako hapa leo hii. Kwanza heshima hii ambayo Simba wametuletea leo, Masele anaizungumziaje na ana maoni gani na ana kitu gani cha kutuambia?
Asante. Mimi kwanza naanza kuongelea kuhusiana na sisi wa Tanzania. Kwanza Watanzania tuache bifu. Simba na Yanga ni timu ambazo ndo zinaibeba Tanzania. Lakini kinachotuangusha sisi Watanzania kutokupendana. Kuna watu leo ugeni uliokuja hapa wanashangaa na roho inawauma. Kuna watu wanaongea maneno ya kinafiki. Lakini hii siku ya leo ni kuonyesha kwamba Simba ina kitu kikubwa. Ndio maana kuna ugeni haujawahi kutokea. Imagine leo kwa nini yuko huyo? Si wataji, nadhani wanajua leo nani. Siongei sana, lakini watani wajue, wajifunze. Sisi tunawapenda na sisi watupende. Sisi hatuna befu na mtu, sisi tunaendelea mbele. Simba ndio timu ya kwanza ya kuwa na mtu anaitwa scout kutafuta vipaji. Tunajaribu kuonyesha njia wenzetu. Sisi sasa hivi tubishani na makelele, tunabishana na maendeleo. Angalieni tunachokifanya Simba, tunaenda kuwa ni watu wa tofauti sana na Afrika ni timu ambayo inaogopeka. Leo nimeongea tu bao zangu ni tatu, nyingine mtaongezea nyinyi.
Sawa, hebu tuambie basi kwa hichi ambacho Simba wamekifanya. Unaiona wapi Simba? Kwa sababu kwanza wametupa heshima, pili imeweka nafasi kubwa sana Tanzania kwenye ramani ya dunia kwa ujumla.
Ndio.
Unaiona wapi Simba baada ya hapa sasa?
Okay, mimi naweza kusema kitu kimoja kwanza. Ninapokuwa hata nje ya uwanja, nashukuru dunia imekuwa kama kijiji. Kuna online TV, si ndio? Mimi niko nje kwa kuwahudumia wana Simba, lakini niko nje kwa kuingiza kodi kwa wana Simba, na niko nje nitaiangalia Simba kwa sababu niko na Simba. Kwa hiyo mimi kelele za Simba ndani goli ambayo niliongea mimi nakuwa tayari message imenifikia kwa sababu tayari niko na hapa hapa, kwa sababu aliyekuwa ndani na aliyekuwa nje ni kitu hiki kimoja. Sawa, mimi naweza kusema kitu kimoja tu. Simba utake uangalie usiangalie, Simba utajua tu. Ziba masikio utajua. Simba tukishinda tunaga kelele, hatunaga makelele, tukimaliza tumemaliza. Kwa sababu tuna issue ya kufika zaidi ya hapa, tuna hasira. Tunataka tuionyeshe Afrika sisi ni kina nani. Kwa hiyo mimi naomba tu kwanza Mungu jalia Simba kwa siku ya leo. Mungu jalie Simba ifanye vizuri. Mungu jalia Afrika. Mungu jalia wananchi walioingia katika uwanja huu kwa siku ya leo. Ninaamini Mungu hatutupi kwa sababu hii ni ya kwetu. Ya kwetu itakuwa ya Basi leo ni yako yetu.
Sawa, hapo hapo kwenye kuizungumzia Simba bao tatu umeniambia hapo kwamba leo Simba inatoka kwa ushindi wa bao tatu. Lakini nilikuwa nataka nijue bao tatu hizo nani na nani unahisi wanaweza wakawa wameplay part kwenye hizo bao tatu, na pia leo unahisi man of the match anaweza akawa nani?
Okay. Mimi kwanza siwezi kuwataja wachezaji wote kwa sababu Simba tuna wachezaji wote wazuri. Na Simba tumtegemee mtu mmoja wa kufunga. Simba tuna wafungaji wengi. Nadhani unaanza kusikia kelele, unazisikia hizo kelele? Basi leo Simba tuna wafungaji wengi. Simtaji nani, lakini nimekwambia Simba ndio timu yote. Simba hatumtegemei mtu mmoja. Simba ni umoja wa wachezaji wote. Kwa hiyo ninachokuambia tu subiria hizo goli zetu.
Sawa, ukiwa kama legendary kwenye upande wa uigizaji, lakini leo tunaona kuna legendary Alikiba leo anaenda kuperform hapa. Heshima hii nadhani aliionyesha hapo awali kwenye ufunguzi wa Simba Day, lakini leo pia Simba imempa thamani kubwa leo kuperform kwenye jukwaa la ufunguzi wa mechi hii.
Ndio.
Unamzungumziaje Alikiba kwa sababu tunaona ameuanzisha mziki wa Bongo Flava kuupa thamani, lakini still bado Bongo Flava nayo inaendelea kumpa thamani mpaka leo hii, na Simba ameamua kumpa thamani yake.
Ndio. Ni vizuri kwa sababu Simba wanapenda wanamuziki bora. Na kama amepewa dhamana unajua basi ni yuko still. Kwa hiyo mimi nasema tu aendelee kufanya kitu kizuri kwa ajili ya timu yetu, na ninaamini kwamba watu watafurahi kwa ajili ya Alikiba tayari watafurahi kwa mpira mzuri. Ninaamini kabisa Simba wachezaji mpira mdogo. Kikubwa zaidi tu mimi naomba ili leo mfurahi, na ninaamini kabisa ugeni uliokuja leo wamekuja kuangalia vipaji vyetu na kuna vitu vinaongezeka pale. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuwapa wazo Yanga wasipate hasira, watu ige.
Yanga msipate hasira, muige Simba. Sawa, oya ndugu yangu wa Yanga, hebu njoo kwanza ndugu yangu kwanza upige kitu na Masele hapa. Ndugu yangu amesema hivi, sogea hapa kwanza. Ushanunua kwanza kinywaji, kinywaji kizuri umenunua, lakini sio mtani tu afu hujanunua Black Gin.
Tuongee. Inakuwaje?
Umenunua? Mtani kwanza anunue kwanza. Hebu shilingi ngapi Masele ndugu yangu?
Okay.
2000. Hebu chukua 2000 tu hapo. 2000. Basi
Nini? Mtani wangu na mtani kwa sababu si nani wanaitwa vibakuli. Ngoja turudishe.
Njoo basi upige ndugu yangu. Sawa bwana, ndugu yangu amesemaje? Kwamba wao ni wawakilishi wazuri sana Tanzania na wametuwakilisha vizuri sana. Pia amewapa pole tu kwamba msiumie. Masele, si ndio ulivyoambia?
Nimesema hivi, hakuna Simba bila Yanga, lakini watu wajifunze kutokana na sisi pia. Hapa tunachofanya sasa hivi ni kuangalia nchi, sio kuangalia timu. Ndio maana nikasema kwamba hata wenyewe leo washangilie Simba. Ukitengeneza bifu la maendeleo utakuwa unarudi nyuma. Simba tuna bifu. Ndio maana nikasema leo Yanga kazi waione na pia waseme asanteni kwa kitu kizuri.
Unamsikia kaka Masele lakini?
Cha kwanza kabisa nimefurahi kumuona kaka Masele. Nilikuwa namuona kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi kumuona live, lakini nimefurahi sana. Lakini kitu cha pili nataka niwaambie kitu kimoja. Kwamba sisi ndio mabingwa wa nchi Yanga, si ndivyo? Mabingwa watetezi. So
Brother Masele unamsikia lakini?
Sasa hapa kwa siku ya leo ulivyomwita huyu ni hivi, nilikuwa nataka niongee kitu kimoja. Mimi siongele ubingwa wa nchi. Sisi ni mbingwa wa mataifa. Wewe ni wa nchi wa Tanzania, si ndio? Umeona tofauti. Kwa hiyo mimi naomba nimtoe huyu mtani wangu. Yeye anasema bingwa wa nchi. Anapigwaje na yule mtoto? Tutaanza kurudi nyuma. Sisi ni bingwa wa Afrika. Naomba leo naongea Kiafrika. Leo siongelee kinchi leo. Samane mtoe Yanga kidogo ashangilie aone vitu. Hajawahi kuleta wageni kama hawa. Je, umeshakuja watu kama hawa kwenu?
Hamjai kule? Mshai kuleta watu kama?
Cha kwanza kabisa hebu
Jibu.
Jibu swali lake kwanza.
Jibu, ushakuleta?
sikiliza. Nisikilize, tupeane nafasi kwa sababu kwenye interview kama hizi mtu lazima umpe nafasi azungumze zeni, kwa sababu si ndivyo?
Mimi natoka kidogo.
Sikiliza, umeshanielewa? Anasema yeye ni bingwa wa Afrika. Nimuulize, yeye bingwa wa Afrika, nisikilize, wewe bingwa wa Afrika, bingwa wa Afrika wa kombe gani?
Tunafanya biashara unajua. Okay, basi nikwambie kitu kimoja, mimi naomba leo ukaangalia vitu bora. Mimi siongei sana.
Brother Masele, kwa sababu tuko kwenye biashara hapa na nisikupotezee muda wako sana, nadhani leo unamwambia ndugu yako mtani wako.
Akajifunze. Mvue ndala mvee laba. Sawa? Mtani ni rafiki yangu. Hatugombanagi Yanga na Simba. Sawa? Leo Yanga hata wakiongea sio siku yao. Wataongea kama unafiki. Lakini leo waangalie Marjan Dal wanafanya nini. Sawa bwana. Miluzi mingi nampoteza mbwa. Wametangulia stendi wakati nao tunazo Simba na Black Jean. Karibuni sana. I'm sorry, ningependa kuwakaribisha Watanzania. Pombe yetu inapatikana kila duka lolote Tanzania na tutaendelea mikoani. Unaponunua Black Jean umemsupport Masele.
Nalipa kodi ya Tanzania. Respect Mama Samia Suluhu. Asante.
Umetisha sana.